Hujambo mpendwa mtazamaji, karibu ni kupasha yale yanayotrend sasa hivi mitandaoni. Habari mbaya kwa Rais William Ruto Ikulu, viongozi wa UDA haswa wabunge sasa hivi wajiandaa ama wajitoa katika muungano wa William Ruto wa UDA na serikali yake ya Kenya Kwanza. Ruto baada ya kuwatumia wabunge hao wa UDA kumtoa Gachagua, sasa wabunge hao hao wanajipanga kushirikiana kumtoa Ruto kabla ama mnamo mwaka wa 2027. Sasa hivi baadhi ya wabunge hao wa UDA ambao walikuwa marafiki wa dhati wa Ruto wameweza kumuunga ama kuenda na kumsalimia Rigathi Gachagua huko Mount Kenya. Je, ni wabunge gani hawa wa UDA ambao sasa hivi wamejiondoa kwa Ruto na kumsalimia Gachagua? Na je, ni nini ambacho kimewapelekea kujiondoa kwa William Ruto? Mtazamaji, ni ombi na matumaini yangu ya kwamba umzima na ubuheri wa afya. Karibu ni kupasha yale yanayotrend sasa hivi mitandaoni, lakini kabla nisonge mbele na kukuonyesha ripoti hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like na kwa moyo mkunjufu bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kupata ripoti ama taarifa zetu kila tunapokuandalia. Kabla nikugusie au nikuonyeshe ripoti hizi, ni kuelezea kwamba kuna madai ambayo yameweza kuenea na ambayo kambi ya William Ruto imeweza kukanusha madai hayo ya kwamba Musalia Mudavadi sasa hivi anajiandaa kulihama kambi ya William Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza, lakini ameweza kuzuiliwa na wandani wa chama cha UDA, na sasa hivi Musalia Mudavadi ameweza kuvunjika moyo na William Ruto baada ya Ruto kuweza kuungana naye Raila Odinga, na Musalia Mudavadi sasa hivi anaelekea kukihama chama hicho cha UDA ama muungano huo wa Kenya Kwanza. Ripoti hizi nitakufafanulia baadaye ama nitakupeperushia baadaye. Wacha sasa hivi ni kueleze ni wabunge gani hawa wa Ruto ambao sasa hivi wamemsaliti na kujiunga na Rigathi Gachagua sasa hivi na kwa nini wameamua kumtenga William Ruto. Mtazamaji, mbunge wa hivi punde kuweza kutoa taarifa ya kwamba anakihama chama cha UDA cha Ruto, ambaye ameweka wazi mpango wa kujiondoa na kumweleza Ruto uso kwa uso bila uoga ya kuwa ataweza kujiunga na Rigathi Gachagua huko Mlima Kenya, ni mbunge wa Nyali Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu, aliyekuwa rafiki mkubwa wa Ruto na mwanachama wa dhati wa chama hicho cha UDA.
Of our team. Rigathi Gachagua was part and parcel of our team. He campaigned for UDA. He was our deputy president. He has been impeached. He's out there. He's continuing with his politics. There is no one who is going to stop me from talking to him. There is no one who is going to stop me from having a cup of tea.
Mbunge huyo ambaye amekitenga chama cha UDA sasa hivi, nikimnukuu, alisema, "There is no harm in having a friend. Rigathi Gachagua was part and parcel of our team. He campaigned for UDA. He was our deputy president. He was impeached. Now he's out there continuing with his politics. Nobody is going to stop me from talking to him or having a cup of tea with him or shaking hands with
Pasina uoga wowote dhidi ya Ruto, mbunge huyo alisema kuwa hakuna madhara yoyote ya kumuunga mkono Rigathi Gachagua na kufichua ya kwamba ana options nyingi sana na Ruto na chama chake cha UDA siyo option yake ya mwisho, na hivyo alisema ya kwamba atajiondoa katika chama hicho cha Ruto pamoja na wafuasi wake, akisema ya kwamba chama hicho cha UDA pamoja na katibu wao mkuu wa chama hicho cha UDA hawatendi haki kabisa, na wala uchaguzi ambao unafanyika katika chama hicho si wa haki, na tayari William Ruto na katibu wake mkuu wa chama chake wanajua tayari ni nani ambao wanamtaka, na uchaguzi huo wote ni uchaguzi ambao si wa haki. Akasema ya kwamba iwapo wanataka ajiondoe katika UDA, ataweza kujiondoa pamoja na wafuasi wake, atakusanya watu wake wote katika chama hicho na kuondoka nao, na atawaachia chama hicho cha UDA
Libaki jina tu pasina kuwa na watu, na ibaki tu chama ambacho ni cha watu binafsi kama vile William Ruto na katibu
Hivyo wewe katibu, tumeona makatibu wengi wa chama. Sisi tunataka kuambia hivi, hatutashiriki katika hiyo uchaguzi, na iwapo makao makuu ya UDA haitaleta suluhu ya haraka, basi sisi hatuna uoga, tutakuchukulia chama cha UDA tulichokiunda, tutakukabidhi wewe katibu wa chama ambaye unataka kutumia hiyo chama kuunda platform yako ya 2027. Tutakupatia UDA, lakini tutakupatia jina, hatutakupatia watu, tutabaki na watu.
Tutakupatia hiyo UDA ukae nao tuone kama itakusaidia kutoa uongozi.
Nikimnukuu alisema, "We have many options on the table. I came as a first timer through independent and in the second term I came through UDA. I'm here telling you again that nothing will stop us from moving forward. If you think the party is your own property, we will go through other means. There are other parties and independents as well." Msikilize katika video hii alichokizungumza.
Ukitumia hiyo demokrasia ya kijambazi ya kuweka watu wako badala ya kupatia wananchi nafasi ya kushiriki kidemokrasia, kikatiba, waweze kushinda ama kushindwa, ndio chama isonge mbele. Kwa hivyo kama umechukulia kufanya hivyo, sisi tunajitoa rasmi, hatutashiriki, tutabaki na wananchi na tutakutana na wewe katika muda ambao Mwenyezi Mungu ameiweka. Tutapatana hiyo siku, na hiyo siku ndio tutaulizana maswali. We will hand over the party to you, but we will remain with the people. And when we are coming to face you, we are going to face you with the people. And we are going to ask you many questions. Kwa hivyo usitumie hiyo opportunity ya kukandamiza demokrasia ya watu. Kwa hivyo watu wangu wa Mombasa, popote mlipo, hatutashiriki. Timu Mohamed Ali haitashiriki. Nendeni nyumbani, mkae, muangalie TV, social media, msikie vile watu wanavurugana, watu wanachaguana, watu wanalia, wengine wanacheka. We will see. Lakini sisi tutakubali na ile kauli mbiu ya wananchi ya let the people decide. Sisi tutasubiri wakati mwafaka wa kukujibu wewe, na tunataka kuambia kama umeamua kuharibu hii chama, basi sisi hatutakuwa miongoni mwa kuiharibu. Tutakuachia uiharibu vizuri. Sisi hatutashiriki, na ni hayo tu kwa wale ambao wamekuwa wakiuliza maswali. Tutajibu haya mambo mengine katika wakati ufao. And we have many options on the table. Mtu asione ati oh, ukitoka kwa chama huwezi enda mahali. I was in ODM, nikatoka ODM, nikaenda independent and I won the election. People are not interested with the parties. People are interested with what you do for them. Nimerudi tena na term ya pili na UDA, nimechaguliwa being the only UDA MP in the entire Mombasa County. So usitumie chama kama chambo. Wananchi hawataki kujua wewe ni chama gani. Wananchi wanataka kujua ni hipi umewafanyia.
Sasa hivi naye Rigathi Gachagua amefungua mikono yake miwili akiweza kusema ya kwamba atamkaribisha mtu yoyote aweze kujiunga na chama chake ambacho ataweza kukizindua. Na pia Rigathi Gachagua amesema ya kwamba bado anaweza kufikiria ni kiongozi gani yule atamweka kuwania urais mwaka wa 2027 katika chama chake. Na hivyo basi wabunge hawa wa UDA ikiwemo Mohamed Ali ambao sasa hivi wanajiondoa wanakaribishwa, na huenda wao pia wakapata nafasi kubwa kubwa katika chama hicho kipya cha Rigathi Gachagua ambacho chama hicho sasa hivi kiko jikoni na Rigathi Gachagua bado anakiandaa. Kulingana na alivyozungumza mbunge huyo jicho pevu Mohamed Ali, mbunge wa Nyali huko Mombasa, ameonekana mwenye kujiamini sana, na sasa hivi hii inakuja kama pigo kubwa kwa Rais William Ruto pamoja na kambi yake nzima ya UDA na Kenya Kwanza. Vilevile kukiibuka ripoti ya kwamba Musalia Mudavadi pia ana matumaini ama anajiandaa kuondoka katika muungano ama kambi hiyo ya William Ruto. Mtazamaji, bado tunasubiri kambi ya William Ruto iweze kumjibu mbunge huyo wa UDA ambaye anajiandaa kuondoka na kumsalimia ama kumuunga mkono Rigathi Gachagua. Na iwapo William Ruto atazungumza, tutakupeperushia habari hizi hapa. Lakini kabla ya kupata habari hizo, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ndio utapata notification ya kwamba habari hizo zimechipuka. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Kumbuka kubonyeza box hicho kwenye screen yako, au mwanzo bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele, itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata ripoti ama taarifa zaidi kuhusiana na swala hili.